Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linamshikilia mkazi wa hapa Mwanza anaofahamika kwa jina la Diana Edward Bundala au maarufu kwa jina la Mfalme Zumaridi kwa kosa la usafirishaji wa haramu ya binadamu na vile vile unyonyaji wa kujipatia kipato. Ndugu wanahabari, mnamo tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2022 majira ya saa 6 mchana huko eneo la mtaa Bukuku, kata Buhongwa, wilaya Nyamagana, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza lilimkamata huyo mtu ambaye anaitwa Diana Edward Bundala au maarufu Mfalme Zumaridi mwenye umri wa miaka 39. Huyu kazi yake alikuwa mchungaji wa kanisa hilo la Zumaridi na ni mkazi wa hapo hapo Buhongwa kwa kosa la usafirishaji wa watu wengi ambao ni binadamu kwa kosa la usafirishaji wa binadamu wapatao 149. Mtakumbuka juzi tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2022 polisi hapa jijini Mwanza walipokea amri ya mahakama kwenda kumkamata mtoto ambaye anaitwa Samiri Ali Abbas aliyetakiwa kufikishwa mbele ya mahakama ya mwanzo ya pale Makuyuni kwa kosa la kutofikishwa la kutokwenda shule baada ya yeye mtoto kutoroshwa na mama yake. Kwa hiyo mahakama ya mwanzo ya Makuyuni ilitoa amri ya kumkamata huyo mama ili akatoe sababu za kwa nini alimtorosha mtoto wake kutoka katika haki yake ya kupata elimu na kumtorosha kusikojulikana. Kwa hiyo polisi walichofanya ni kumtafuta huyo mtoto pamoja na mzazi wake, na waligundua kwamba wamehifadhiwa katika nyumba ya huyu Mfalme Zumaridi. Na polisi walipofika pale walimtafuta huyu kiongozi wa nyumba hiyo Mfalme Zumaridi na kumtaka msalimishe mzazi wa mtoto huyo, lakini alikataa kufanya hivyo. Na kwa kuwa polisi walikuwa wachache, basi jana waliongeza nguvu na kwenda kumkamata Mfalme Zumaridi. Lakini polisi waligundua ndani ya nyumba hiyo kuna watu jumla ya 149, zaidi ya 149 na wenyewe walikuwa wanaishi pale. Hivyo basi polisi walimkamata huyu mama na kumfikisha hapa kituo cha polisi kwa mahojiano. Lakini vile vile kuna watoto ambao wana umri kati ya miaka 4 mpaka 17 na wenyewe walikuwa wakishikiliwa hapo. Na mkiangalia umri huu wa watoto kutoka miaka 4 au 17 watakiwa katika madarasa mbalimbali wakipata elimu, lakini kwa siku ya jana mtaona kwamba walikuwa wako pale na wamefungiwa kwa muda mrefu, na tulipowahoji wazazi wako wapi, hao watoto hawakuweza kueleza vizuri wazazi wako wapi.